Mbili.
Tuondoke Meru tufike Kiambu ambapo wafanyabiashara katika mtaa wa kibiashara wa Kikuyu katika kaunti hiyo wanalalamikia kile wanasema ni kuhangaishwa na usimamizi wa manispaa ya Kikuyu iliyowapa barua rasmi za kuwekeza eneo hilo. Wafanyabiashara hao wamepinga hatua hiyo wakisema hawajapatiwa sehemu mbadala ya kuendesha biashara zao, hivyo maisha ya wengi yamo hatarini endapo hatua hiyo itafanikishwa. Wamesema wanakadiria hasara kubwa, kwani kila siku wanakumbwa na wasiwasi na kufurushwa sehemu hiyo. Sasa wanamtaka gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kuingilia kati utata na kuwapa suluhu la kudumu ili kuendelea na shughuli zao bila wasiwasi.
Sisi maana ya hii kelele iko na venye tunauliza hizi viosk tutatoa tupeleke wapi? Ndio ajenge zake, na akijenga zake, how sure is the huyo the businessman or woman mwenye ako hapo ako sure ati after that atakuwa assigned to it?
Tumeambiwa tuondoke pale tunakuanga. Nauliza tunatolewa hapo tuende wapi? Mimi nikitolewa pale nionyeshwe pale nitaenda. Pale nitakuwa na kura kila siku, every day, every time. Mwenye atanitoa hapo aniambie kila siku nitakuwa na kulipia nyumba na kula na vaa.
Watoto wamefunga mashule, wako kwa nyumba na wanakula. Hutu tunyumba tumefanyia biashara ndio tuna depend on.
Tumesikizana na wao ya kwamba tutafanya mkutano kati yangu, chief officer wa e-department, ili tuweze kuulizana maswali na tujiulize kutaenda aje.